NarabukuBey.
Bwana Sajutempa.
Vipi tena, mbona wangu wangu sikuelewi?
Winja winja wangu wangu. Unemwona yule anaishia pale ni mke wangu, nimemuoa ndo kwanza hata 10 zijaisha.
Ndugu yangu we, naona toto jeupe tishu ina fadhali.
Toto jeupe, toto zuri, toto mixa mtanga tanga baba. Sema kisonoko kashaita zeshe.
Kwa hiyo naona sasa hivi ni mwendo kubandika bandua, bandika bandua.
Kilia leta zeshe, nikapiga chini, nikabandika nikabandua. Hata huu pia akileta zeshe nabandika nabandua, japo ili toto zuri la kidigo, toto la Tanga Tanga. Mwenzako siku hizi naoshwa na iliki, unajua hilo?
Naona na umebadilisha ratiba, maana sio mida yako ya kufunga hii.
Baba, mambo ya Tanga haya. Mambo ya maji ya karafuu baba, na kuoshwa oshwa. Ndio maana wahi kanifuata, maana tukapike chakula tule. Na minazi nimeandaa pale, lakini kisonoko kaitazation kaichukua.
Sonoko amefanya nini tena? Au kuna shida yoyote?
Kisonoko si unajua huwa ananipigia ndogo ndogo, huwa ananitaka. Sasa kaona nimeoa, macho yamemtoka, sura imemwaka, anatazation.
Hongera kwanza NarabukuBey kwa kuoa. Maana lile toto shata shata, toto mashallah, toto jeupe.
Mke mashallah, hata TANESCO akizima mmemwa. Mimi niko na mke wangu mimi naona wa. Yaani ni hatari hatari. Vipi makopa iko wapi?
Mke wangu ametoka mara moja, ndio maana mimi niko saizi hapa.
Kwanza nikupe hongera kwa kuleta supermarket kwenye magenge yetu. Kuna utaratibu mmeuleta. Hongereni sana, mbarikiwe.
Na nikwambie kitu kimoja Narabuku, huu mwaka mpaka waseme, yani ni mwendo wa kubandika bandua kama unavyobandika kwa wanawake. Yani mpaka waseme. Si unajua sisi hatuna jambo dogo.
Sawa, lakini mke wako afuate utaratibu na misingi. Hatakiwi tena kuleta zesheni hapa, la sivyo hii supermarket mtaifunga.
Vipi tena? Kwani kashaharibu nini?
Hapana, hajaharibu, ila aliniomba kwamba anataka alete matarumbeta na manembe na mabeni bati, nikakataa. Nikamwambia watu wa matarumbeta wana tabia mbovu, hawakai kuvuta madela chua. Tuko na vitu vya zeshen sisi wenyewe pa masharifu.
Hilo mimi nilishaongea naye na kila kitu kikakaa sawa. Wewe usio na shaka lolote. Akifanya kitu, akienda opposite, niambie mimi nitashughulika naye.
Sawa bwana Sajutempa, hapa kioo kijakaa sawa. Mke wangu kanuna kanuna baada ya kisonoko kuleta zesheni mwenzako na wai kwenda kutetea ndoa, kwenda kutafuta watoto na mke wangu mtangatanga. Naondoka mimi Saju.
Saizi ndani joto.
Tunawasha feni na tufungi mlango. Mimi huyo.
Sawa bei. Bwana na faidi jamani.
Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale uonda nyegenge. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale uonda nyegenge.
Ah! Kiteko tena.
Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msee.
UshirikinaBongo umetawala, haiwezi masihara.
We kicheko. Ina maana hujui kwamba siku hizi kwa bei hatufungi milango? Hujui kama bei kaoa? Hujui kwamba bei yupo anajitafunia vitu vyake, hata siku hizi magengeni anaenda kwa kusuasua? Kamdomo kausha huko unasangilia nini sasa? Unasangilia nini sasa? We vipi? We chizi? Haya, kipi ambacho kimekuleta nyumbani kwangu? Hata upige magoti. Nimeshasema hivi, sikusamei, sikitoi hicho kidude kwenye mdomo, utaishi hivyo hivyo mpaka pale utakapopigwa parapanda. Kelele! Unampigia kelele sultana wangu yuko zake ndani kapumzika. Toto zuri, toto la Kizigua, toto kutoka Tanga, toto jeupe hata TANESCO ikikata mimi ndani kwangu kuna waka safi. We koma tena, ukome ukomae. Na sasa hivi uondoke, umepigwa marufuku kukanyaga hapa mpaka magengeni, mpaka nitakapoamua mimi. Sasa hivi nauli zangu ndani ni mwendo wa miunofeni hiyo, miunofeni wewe, miunofeni hiyo, miunofeni mwenzako. Siku hizi miunofeni, nimeoa watoto zuri. Mwanzo nilikuwa naishi na tembo, mtoto amepisia tumbo kilia, akafili mbali kokoto kwa aliko ni mbwa anatoka. Toka. Nikachukua mkongojo nikutie. Unatoka utoki? Haya, toka. Sempa kabisa kutia. Na bado mjasema na mtasema na hatufungi mlango. Na huku ndio tumeshamaliza. Tunaendelea. Miunofeni yo, miunofeni wewe, miunofeni yo, miunofeni wewe nana. Yaani miunofeni tunatufungi milango. Mimi na mke wangu tunatafuta watoto. Zeshen staki mimi. Zeshen spendi na Narabuku Bey. Kicheko atakuwa bubu mpaka mtoto.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushiriki na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu, Mola hukumu hali.
Kisonoko, mama la mama, mtu mwenye nokonoko zake mjini. Naona sasa hivi unanawili tu. Uko soft au unakogeshwa na maji ya mdalasini?
Unaona mimi jamani, si unajua siku hizi naogea sana maji ya nazi yani.
Kumbe huyo mpaka usimwache.
Ah, si yule yule.
Wewe mbona hai hai unatoka na huku unaelekea kwa wapi?
Yaani hapa kama unavyonijua mimi Kisonoko, mwanamke na genge langu, naelekea huko kwenye mishemishe zangu.
Safi sana. Sema sasa, wewe unajua shida yako ni mbahahu.
Mbahau?
Yaani wewe ni kwamba una roho mbaya sana. Wewe roho mbaya yako unajua nini? Kwa sababu gani hujaja kumuona bosi wangu na unajua sasa hivi aba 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 kadumba kadumba Unajua hivyo. Kwa nini hujaja kumuona eh?
Kama umeniacha njia panda hivi.
Sasa nimekuacha njia panda wapi? Kwani wewe hujui kama mimi bosi wangu bubu?
Eh? Anatoka lini?
Kisonoko wewe unapata dhambi kwa Mola wako wewe, unataka kuniambia majambo hayo ya juu wewe? Mimi bosi wangu sasa hivi anakaribia huu mwezi 2 years, eh? Miezi miwili.
Usiniambie.
Na ndio wallahi ninavyokuambia.
Yaani hapo nakwambia nini ndio nateseka hapo unavyoniona hai hai kwa sababu ya kwake yeye toka alipopata majanga.
Ah, we mjusi wewe.
Wewe unataka kuniambia mimi hujui kama bosi wangu mimi sasa hivi amepata infection disease, amekuwa bubu?
Yaani sina moja wala mbili.
Super huyo. Basi ndo habari ndo hiyo. Ufanye mpango tuje kumuona.
Yaani hapo ulivyonipa hizi habari. Naona mpango nitaufanya mida hii. Nikichelewa nitapata homa.
Au tuongozane.
Ah, yani kwa kuongozana itakuwa kidogo ngumu. Si unajua kuna mishemishe zangu huko.
Ah, jamani. Mchuzi wa mbwa unaliwa ukiwa wa moto. Kama unataka kwenda basi tuongozane. Au hutaki kuongozana na mwanaume wa kwanza kuona nini paki duniani?
Ai. Kwa paki gani? Hata aibu huoni. Paki.
Pesti namba moja kabisa.
We koma wewe. Kwanza unabidi uniheshimu, ushaniita madam. Shika adabu na ikushike.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushiriki na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu, Mola hukumu hali genge letu, machafu yao wanayafa genge letu, kila siku tu yale yale.
Mke wangu mimi huyo. Mke wake NarabukuBey, mama mjengo vipi? Mbona hujatulia ndani, umetoka nje mke wangu?
Sasa mume wangu naanzaje kukaa ndani na wewe uko nje?
Mke wangu unapenda nikae ndani. Nikae ndani muda wote tutafute watoto. Nisikize mke wangu. Sasa hivi hapa ni muda wa kujiandaa, nataka niende zangu kazini. Kwanza siku hizi nachelewa sana. Mke wangu.
Hapo hapo kazini mume wangu. Leo hiyo nimekuandalia surprises ambayo nataka nikufanyie mume wangu. Hujawahi kufanyiwa tangu uzaliwe.
Ipi hiyo ambayo unataka kunifanyia hiyo surprise ambayo sijawahi kufanyiwa toka nizaliwe na Mama Zuhura? Nini hiyo?
Mume wangu, ndio nataka nikufanyie massage full body. Naanza sasa na kichwa.
Toba.
Na kuja ndevu.
Sheida.
Na kuja makwapani.
Atasa.
Huko kwingine si unipataje?
Pataje bwana? Au basi usipataje? Usipataje? Ni sherehe huko kwingine ni wapi? Family life nimeruhusu utafanya.
Basi sipataje. Namaliza na kucha.
Sawa, kucha fanya, katakata hizi kucha peleka huko. Lakini hapa kwenye ndevu bana pate. Narabuku itapotea hapa pate. Pengine family line nimeruhusu. Family life fanya.
Basi sawa. Kingine nimekuja na mfumo mpya kabisa, hata kwenye karatasi haujatoka. Nataka niwe napika nyumbani, nabeba chakula changu, nakuja kula gengeni na mume wangu.
Atasa. Hivyo vishindo unataka kuja kumshengesha nani huko?
Mimi si mke wako. Sina kuja kula na mume wangu. Una shida kwani?
Na mimi sio mume wako tu. Mimi tamu yako. Mimi ni lazizi wako. Nyonga mkaliaini mama. Pika, beba, njoo tule. Na hapa nakupa jisongi. Baby punguza raha na kuwa kibonge na nenepa. Da! Kwani hakuna dagaa? Hapana, hapo sio kidagaa. Kwani hakuna vya nazi? Kila siku vya mafuta. Haya. Baby wewe unajua na popote alipo ex wangu Kidia mbwa.
Kidia tena?
Mke wangu wa zamani namuita, ngoja nimwambie kabisa, wewe mbwa. Si ex pole, salini acha kwa kishindo afata wale. Sasa hivi moyo wangu una nuru, nimekupata wewe. Naishi kwa raha. Hajawahi kunifanyia hivyo vitu mbwa huyo. Lipo lipo tu lilikuwepo tembo mtoto mepsi ya tumbo mbwa huyu. Hakuwahi kunifanyia vizuri kama ambavyo ananifanyia mimi.
Basi usijali. Yaani mimi hapa nitakufanyia na nitazidi kukufanyia. Yaani mume wangu utapendeza wewe. Hacha.
Okay. Sawa, naomba uniruhusu niwahi kazini. Kazi kwanza. Mambo mengine baadaye mke wangu.
Basi sawa mume wangu, mimi nakuombea dua mkeo, kazi ibarikiwe, tupate hela, tupate kuendesha maisha yetu ya amani na furaha.
Nakupenda. Usifunge mlango.
Hatufungi mlango.
Mpaka wakome.
Hey.
Wakina this one.
Huyu kamtaka yule, yule kamkataa, mara akaenda kwa yule, mbona ni balaa. Aiye. Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msee. Ushirikina umetawala.
Judi huyo mdogo wake Shakira kibonge matukunyema. Mama upo?
Mi nipo. Shikamoo.
Marahaba. Uona adabu wewe. Uona nikosha. Welcome NarabukuBey kwenye Mashombo Shombo Supermarket.
Kwa leo nataka dagaa, nazi kidogo na hivyo tu.
Mama umepata kwenye Mashombo Shombo, hapa ndo nyumbani kwao. Relax, calm down, nakupa. Nakuwekea dagaa la Mwanza ukajilambe na manazinazi mama. Nikupe nazi la buku buku jao la buku mbili.
La 2000.
Hujalogwa, huna baya Judi. Subiri kwanza mama. Vipi nazi ni ikune au unaenda kukuna mwenyewe?
Nenda kukuna mwenyewe, si unajua mambo ya umti.
Safi, mwali ni naye natamba naye, shika mama.
Asante.
Na kwa vile unaonekana una adabu na misingi ya kimwalimwali uko nao sawa, mimi hizo dagaa nakupa free bot na hiyo nazi mama free bot. Na kuanzia leo na kubless jina unaitwa Makis Kiss NarabukuBey.
Kweli?
Hujalipenda hilo jina mama?
Hilo jina nimelipenda sana na mimi kuanzia leo nitakuwa nakuita baba.
Mwanangu. Basi mwanangu. Basi mwanangu, unaweza ukaenda kwenda kujilimbasa masombo shombo, masombo shombo kutoka kwenye supermarket ya NarabukuBey mshombo shombo.
Basi asante. Bye.
Bye mwanangu. Sema moyo nao unakuwa unataka, nafsi inanisumbua sumbua. Sema nini? Family lie, nimekubali. Huyo kuanzia leo ni kojo langu Makiskisi NarabukuBey. Nimekubali aishi. Family lie. Family lie. Moyo usukume damu, mambo vingine viache. Family lie. Kwanza nimeoa.
Genge, genge, genge letu. Kusutana na umbe, hili genge ni bala, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu